Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, madhumuni ya kikao chetu hiki cha leo kwanza ni kupata fursa ya kuzungumza na wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni wadau wakuu wa shughuli nzima ya ukusanyaji wa mapato ya Tanzania. Kama ambavyo inafahamika na taarifa zilizopo katika kumbukumbu zetu, zaidi ya asilimia 50 ya makusanyo ya kodi ya nchi hii yanatoka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ni watu muhimu sana katika shughuli nzima ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Na naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru walipa kodi wa Dar es Salaam kwa kufanya wajibu wao kwa mujibu wa sheria inavyowataka. Na ndio maana ya umuhimu wa walipa kodi wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio maana mamlaka ya mapato tumeamua kuja tu pamoja tukishirikiana na TCCIA kuja mbele ya wafanyabiashara kuzungumza nao kwa pamoja, lakini mwisho wa siku kikao hiki tunataka kitupatie mrejesho wa jinsi mamlaka ya mapato tunavyofanya kazi zetu na ni kwa jinsi gani wafanyabiashara wanatuona sisi mamlaka ya mapato. Na katika kikao hiki zile changamoto ambazo sio za kisera tuzipatie ufumbuzi. Ziko changamoto za kisera ambazo kama mamlaka ya mapato hatuwezi kuzitolea majibu hapa, lakini nazo tuzichukue ili kama zinahitajika kwenda kwa watunga sera basi tuzipeleke huko mbele na ziweze kupata majibu sahihi na kuondoa changamoto zote ili ukusanyaji wa kodi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam uweze kuongezeka, uweze kuwa mkubwa. Tunapata zaidi ya asilimia 50, lakini ukiangalia kuna watu ambao wako ndani ya mkoa wa Dar es Salaam bado hawajafanya wajibu wao. Tumejifunza habari ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kabla hujaja, kuna mada moja ishatolewa hapa. Mada iliyotolewa ni kuhusiana na mkataba na mlipa kodi. Katika mkataba ule tunasema mamlaka ya mapato, mkataba ule tunamwambia mlipa kodi. Tuna mamlaka ya mapato tunakuja mbele ya mlipa kodi. Tunamwambia ukiwa mamlaka ya mapato una haki zako. Kama ambavyo mliona mada ilivyotolewa, lakini kuna haki za mlipa kodi. Lakini kuwa uko wajibu wa mlipa kodi. Kwa sababu palipo na haki kuna wajibu. Kwa hiyo tunamtegemea kwamba ziko haki kwako, lakini uko wako wajibu wa kufanya kama mlipa kodi. Lakini uko wajibu wa mamlaka ya mapato kuhakikisha kwamba mlipa kodi anapata haki yake na mlipa kodi anatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo ni kwamba nia na madhumuni mwisho wa siku wa kikao hiki tupate mrejesho, na mrejesho ule utusaidie ili mwisho wa siku kazi ya ukusanyaji wa mapato katika mkoa wa Dar es Salaam na katika Tanzania nzima, kwa sababu asilimia kubwa inatoka Dar es Salaam, changamoto zile tukiweza kuzitatua kwa pamoja, mwisho wa siku tuweze kuwa na makusanyo ya kodi yaongezeke, lakini huduma bora kwa mlipa kodi zipatikane, lakini mwisho wa siku kila mtu ajisikie raha kulipa kodi. Huko wito ambao tunausikia wa Mheshimiwa Rais, alisema anataka kodi, lakini anataka kodi isiyo ya nini? Isiyo na dhuluma ndani yake. Anataka kila mtu akilipa kodi aifurahie kodi yake. Kwa hiyo kikao hiki kitusaidie tufikie ile azma ya Mheshimiwa Rais kwamba kodi inayokusanywa kutoka kwa walipa kodi wa Dar es Salaam ni kodi ambayo ni kodi sahihi, kodi nzuri ambayo kila mmoja anaifurahia, lakini mwisho wa siku kodi ziturudie kwa njia ya maendeleo.
Sisi upande wa serikali kwa kweli tungependa, na hasa ukizingatia kwamba kodi kwa kiasi kikubwa inayoendesha nchi hii kwa kiasi kikubwa inapatikana Dar es Salaam, si ndio? Na sisi kama viongozi wa serikali tungependa kuona wafanya biashara wetu wanatimiza wajibu wao wa kulipa kodi ili huduma zingine muhimu za serikali ambazo rais wetu anazifanya ikiwemo kujenga uchumi wa nchi hii ziweze kutekelezeka, kwa sababu bila nyinyi wafanya biashara, sisi upande wa serikali hatuwezi kutoa huduma tunazozitoa, na nyinyi pia tukiwakosa Kwetu sisi upande wa serikali itakuwa ni hasara kubwa. Na kwa kweli sisi kama viongozi tunatamani kila mfanyabiashara anayeanzisha biashara yake, biashara yake iendelee kukua na kukua. Ili iweze kukua ni lazima kuwe na kodi ambayo ni kodi yenye haki, si ndio? Ikiwa kodi kandamizi ambayo pengine unalipa mpaka ule mtaji wako ambao umewekeza unaanza kuutumia, maana yake tunategemea with the time biashara ile inaweza ikafa. Kwetu sisi serikali tukiona biashara imeanzishwa alafu inafika sehemu inakufa, ni hasara kubwa. Kwa niwaombe sana kwenye kikao hiki muhimu ambacho kimewakutanisha nyinyi TRA pamoja na viongozi na baadhi ya wafanyabiashara, kikawe ni kikao ambacho kinaenda kuondoa changamoto ambazo zipo na kuwezesha biashara za wafanyabiashara kukua, lakini na kuhakikisha wafanyabiashara pia tunatekeleza ule wajibu wetu. Kwa mfano, kuna wafanyabiashara nimeambiwa kwenye ulipaji kodi, kuna wale ambao wanakadiriwa ambao wana kiwango fulani cha pesa ambacho hakiwawezeshi kutumia EFD mashine, tukawakadiria kwa haki, lakini na wale tunaokadiriwa tuhakikishe kwamba tunalipa kodi kwa wakati. Lakini lingine la muhimu sana kwa wale tunaotumia EFD machine, wafanyabiashara, tutoe risiti za EFD, kwa sababu ukifanya hivyo sina uhakika kama TRA atakuja kukuwekea malengo ambayo ni makubwa zaidi kuliko wewe unachokiuza, si ndio? Lakini tukiwa pia hatutumii hizi EFD, kwa sababu wakati mwingine hata sisi tunapita unaona kuna baadhi ya watu kwa kweli ukinunua chochote unachonunua ule ni uzalendo nao, sababu barabara au miundombinu ambayo inatuwezesha kupitisha bidhaa zetu mpaka zikafika dukani zinahitaji kujengwa, zinahitaji kukarabatiwa. Bila hicho ambacho nyinyi mnatuchangia upande wa serikali, ni obvious hatuwezi kufanya. Na miundombinu ikiwa katika hali ngumu, utajikuta gharama za uendeshaji wa biashara zetu zinakuwa kubwa. As a result, utajikuta kwamba unakutana na mzigo mkubwa zaidi au unashindwa kutimiza wajibu wako kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara kwa kushirikiana na TRA tuwe na yale mahusiano ya kwamba TRA aone kwamba hivi mimi ningekuwa nafanya biashara hii, hiki ambacho namkadiria huyu, je, kiko sawa? Na mimi ningeridhika? Lakini na sisi wafanyabiashara tu disclose kwa uwazi taji yetu na biashara tunazozifanya. Kwa kufanya hivyo, ninaamini tunaweza tukamuvu pamoja. Rais wetu amesisitiza sana, na sisi wasaidizi wake tutatenda kama ambavyo anataka nchi hii iende, kwamba anataka kuona wafanyabiashara wanalipa kodi, lakini wanalipa kodi ambazo ni stahiki.
Leo tumekuwa na mkutano wa pamoja baina yetu sisi kama TCCIA na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana ya TRA. Ni mkutano ambao umehusisha walipa kodi kwa ajili ya kujadili majadiliano mbalimbali baina ya pande hizi mbili ili kuweza kutengeneza mazingira rafiki katika ukuzaji wa uchumi. Mambo mbalimbali yamejadiliwa ikiwemo ni jinsi gani tunaweza kutatua changamoto mbalimbali za kikodi, ikiwemo majadiliano ya mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa pengine na wafanyabiashara. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amehakikisha kwamba anatoa maagizo kwa wasaidizi wake kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira rafiki baina ya walipa kodi na mamlaka ya mapato kwa ajili ya kuweza kukuza uchumi wetu. Kwa hivyo ukiachana na hivyo tu, sisi kama TCCIA Tumekuwa tukiratibu mambo mbalimbali ambayo yanawasaidia wafanyabiashara. Kwa hivyo nitoe wito tu kwa jamii ya wafanyabiashara kuweza kujiunga na kuwa wanachama wa Chemba ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Kilimo kwa ajili ya kupata hizi business networking na masuluhisho mbalimbali ya kibiashara kwa ajili ya kukuza biashara zao. Wanapokuza biashara, tunaamini kwamba wanachangia mapato kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na tunakuza uchumi na tunaweza kuipatia serikali mapato ambayo yanaweza kuendesha miradi mbalimbali. Kwa hivyo nitoe wito wa wanachama kuweza kujiunga kupitia TCCIA kwa ajili ya kupata hizo networking.
Wakati wateja wetu wanapokuja, tutoe risiti na tutoe ushirikiano kwa watu wa TRA. Tumefurahi kwa hilo kwamba TRA nao wasitubane kiwango ambacho tutashindwa kumudu biashara zetu kisawasawa, kwa sababu watakapokuwa wametubana kwa kiwango ambacho hakistahiki, wafanyabiashara tutafunga biashara zetu. Kwa hivyo nimependa hiyo tamko lake kwamba liko sahihi na liko upande wote kwa wafanyabiashara pia na hata kwa TRA.
Mkutano huu una maana ya kwamba sisi wafanyabiashara tuwe tuna umuhimu wa kulipa kodi kwa wakati, na watu wa TRA watusikilize sisi wafanyabiashara wao. Kwenye biashara zetu tuwe wawazi na tuwe wa kweli na tuoneshe ushirikiano kwa watu wa TRA.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.